Hello.
Yeah.
Habari yako?
Nzuri sana.
Mi kwa majina naitwa Emmanuel Mwashumbe.
Yeah.
Mwenzangu anaitwa Sugar Boy, tunakupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Yes, na yeah, nawajua.
No.
Yes.
Wewe unaitwa nani my brother?
Oh, mimi naitwa Ibrahim Wekesa.
Unaitwa Wekesa.
Yeah.
Kutoka upande gani wa Kenya Wekesa?
Niko Kiambu lakini nyumbani Bungoma.
Oh, Bungoma.
Yes.
Sasa Wekesa, SMS yako tumeipokea katika KesiMashinani na tuko tayari kuishughulikia jamani.
Yeah. Yes. Ah, nitashukuru.
Prosecutor, tupatie faili ya huyu jamaa teketeke.
There they are. Siku hizi ni no papers, angalia tu folder 82.
Yeah, I'm there.
Ninio folder yako hapa naona ni A2 eh?
Yes.
Na kama Judge Mwashumbe na Prosecutor Sugar Boy, tupatie kesi yako tuisikize.
Yeah. There is one of my brother, last born ambaye ule ambaye ananifuata.
Ndio?
Sasa huyu boy alifika mahali sijui alikutana groups mbaya,
Aha.
akaanza ni kama kutumia vitu kama mihadarati hivi kidogo. Wakati fulani akaenda hadi Kisumu.
Aha.
Kwenye alienda Kisumu kutafuta kufanya kazi, akarudi nyumbani.
Aha.
Kwenye alirudi nyumbani ndo akaharibika kabisa kabisa kabisa.
Ndio?
Sasa tukakosa kumuelewa. Tukafika nyumbani akaanza kutumia nini hii pombe. Kwa mimi niko Nairobi na yeye sasa ako nyumbani na wazazi.
Aha.
Sasa kila wakati wazazi wananipigia simu ati brother yako anatusumbua huku hivi. Wakati mwingine kitu kikipatikana yeye anaharibu vitu kwa nyumba, akipata kitu chochote anauza, anaenda kunywa pombe.
Aha. Aha.
Sasa ndio wazazi wakati mwingine wananipigia wanasema, wakati mwingine wamefika mwisho, na unajua my mother akona pressure, haitakani vitu kama hizo kusumbuliwa mambo na kama hiyo.
Kwa hivyo mamako kwa hivi sasa ndio yuko ocha peke yake.
Mama akona baba nyumbani.
Baba pia anasema kwa hivi sasa ndugu yako anawashinda pale, manake kwa sababu vitu anavyofanya pale bila shaka yani sifa kupendeza kwa sababu ya miadarati na pombe pale ndani.
Imeharibika.
Baadhi ya viridisha hadi mama anafika mahali analia.
Mamako mzazi.
Mama yangu anafika mahali analia hadi nafika mahali nasema kile kidogo ambacho nang'ang'ana na watumia. Mama kuna watoto wadogo wadogo wa bradangu akuwa tena yuko karibu naye akuwa anajiweza, sasa watoto wakabidi wakarudi nyumbani.
Hao watoto wadogo wadogo bado ni wa huyu brother yako ambao ni sumbua.
Ah, ni wa bradangu mkubwa ule ambaye namfuata.
Ushaiketi kuongea na brother yako ile ni kibrother man, yani ushaongea naye?
So wakati mwingine ukitaka kuongea naye, ukitaka kupiga simu kwa hataki, unajua kuna sister yangu, hivi tena anasumbua sisi, kuna sister yangu tena last born.
Ehe.
Sasa hiyo ndio anakuanga wakati mwingine nisante sister yangu ampe simu tumjaribu kumwongelesha, akipeleka simu, ai anasema hii hapana, hataki kuongea.
Anaitwa nani bro wako?
Ule brother anaitwa Hosea.
Hosea, tunaongelea kijana
Hosea.
Yeah.
miaka kama mingapi?
Ule ni kijana kuna miaka kama 23 hivi, 4 hapo.
23 ni sawa. Kwa hivyo tumpigie simu tujaribu kuongea na Hosea.
Sa ile ni ile namba nilikupea ni ya sister yangu, ukipiga tuongee naye hapo karibu naye ampe.
Kwa hivyo tumpigie dada yako tumuulize kama Hosea yuko pale.
Yes.
Anaweza kuwa yuko nyumbani sasa hivi. Sasa ni saa ni mida mida ni asubuhi asubuhi yuko home eh?
Jaribu sasa yuko.
Dada yako anaitwa nani?
Anaitwa Neema.
Neema.
Yeah.
Wacha tumpigie tujaribu kuongea na Hosea.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Mazee huwa ni stress. Dada yako hapatikani?
Yeah.
Baba anaitwa nani?
Hata Nathan niongeza.
Natha.
Nathan.
Nathali.
Yes.
Habari ya mzee wangu.
Nzuri ndani ya Yesu.
Uko salama?
Hello, yes.
Ndani ya Yesu.
Sasa mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe na kupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Yes. Yes.
Mzee, hii simu nakupigia kwa sababu kijana wako anaitwa Jeffa.
Eh. Kefa.
Unajua kijana wako anaitwa Jeffa.
Yes.
Ametupigia simu katika studio na akatuelezea kuhusiana na ndugu yake mdogo.
Eh. Eh.
Akatuambia ndugu yake mdogo vile kwa hivi sasa imekuwa ni problem pale nyumbani. Alikuwa ni kijana mzuri, kijana ambaye anapenda masomo, lakini ni kana kwamba aliingia katika vikundi vibaya, miadarati na kadhalika na kadhalika. Mzee wangu,
Mm.
hebu ongea na kijana wako.
Hello.
Okay huyu. Eh.
Ori, habari baba.
Nzuri.
Ni Abraham.
Oh, asante.
Ongea na hawa ni wa Radio Maisha.
Nimejua.
Ndio hivyo ndio kwa nawaambia mambo ya Hosea venye anasumbua venye tunamsaidia, so ndio nimepiga radio nini simu kwa Maisha tuone venye tunasaidika.
Ndio hivyo sasa.
Halo. Kwa hivyo shida mzee kwamba unakubaliana na kijana wako Jeffa kwamba huyo kijana wako mdogo anasumbua sana hapo nyumbani.
Ndio hivyo.
Hali yake kwa hivi sasa iko namna gani?
Kuanzia jana Sunday nilikuwa strict tangu juzi, nikasema nataka nikuweka hata ndani, lakini yeye akarekebisha.
Ehe. Ehe.
Jana aliingia kanisa akakaa. Sasa hivi niko hivi, nimekaa tu na yeye, nimekuwa so strict, lakini ilikuwa tu jambo nilikuwa nimeongea na kijana, iwe ndio tu vile kijana wangu huyu alikuambia.
Ehe. Eh. Eh.
Inaonekana alitumia hii kitu inaitwa bangi.
Alitumia hii kitu inaitwa bangi.
Bangi pia akawa na mambo ya ulevi, alitatizwa na hiyo kitu, hali hiyo ndio ilimtatiza.
Ehe. Naanza kumwongelesha kijana.
Unaweza ongea na yeye, ako ndio huyu.
Yuko hapo? Nipatie kijana.
Okay, ndio huyo, ongea. Songa.
Oh, hello.
Halo, vipi bro?
Nakupata habari huko?
E bwana, safi bro.
Eh?
Mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe na napiga simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Ehe. Yaha.
Wewe unaitwa nani my brother?
Mimi naitwa Hosea Wanzala.
Hosea Wanzala.
Ya.
Hosea Wanzala, kwamba naanza na kukuambia kwamba familia yako bro anakupenda bro.
Sawa sawa.
Niulize ni kwa nini?
Kwa nini sijajua?
Familia yako anakupenda kwa sababu hii brother yangu Hosea.
Ehe.
Wako yani kila saa wanataka kujua unaendelea namna gani, na kila saa wako na wasiwasi na mienendo yako kwa hivi sasa brother.
Ehe. Ehe.
To an extent mpaka wamenitafuta mimi ndani ya Radio Maisha Emmanuel Mwashumbe, wakasema ni kuongeleshe kiutuzima tuone labda ni kitu gani kinakusumbua brother.
Eh. Eh.
Sasa Hosea, mi nataka nikuulize maswali mawili matatu.
Yes. Ehe.
Brother yako anaitwa Jeff na ndugu yako wameniambia kwamba wewe unatumia miadarati inaitwa bangi, ni ukweli?
Eh. Ni kweli.
Unatumia bangi mpaka sasa hii bado unaitumia bangi?
Eh.
Kwa mara ya mwisho umeivuta lini?
Imechukua muda sana ni hiyo juu niliachanga sasa saizi nashughulika na mambo ya Mungu, kanisa.
Ndio.
Sasa saizi niliachanga hizo, sahii niko tu hapa tu nyumbani tu.
Manake wameniambia kwamba pia wewe pia ni mtu wa kupiga mtindi by the way. Ni ukweli?
Hiyo pia sasa zinakuanga nini? Sasa ona sasa saizi tuseme mwezi mmoja na nusu imepita bila kuonana na hizo vitu sasa.
Congratulations my brother. Na wakanambia kwamba ulikuwa na tabia za kuibaiba vitu nyumbani, masufuria, kuku na kadhalika na kadhalika, ni ukweli?
Eh. Ni kweli.
Sasa kwa sababu ndugu yangu umekiri, unajua hakuna kitu kizuri kama mtu kwanza kujua makosa yake.
Eh.
Sasa vile Jose umejua makosa yako, wewe unaamua namna gani?
Eh.
Umeamua aje Jose?
Mimi nimeamua
Ndio?
nilishaamua kubadilika kuwa mtoto mzuri wa kuheshimu wazazi pamoja na wandugu wangu pamoja na watoto wetu wote.
Ndio? Ndio? Ehe. Sababu yako ni gani ya kukufanya now you want to change my brother?
Sababu yangu kubwa nilikuwa nataka nitafute kazi, nipate kazi yangu mzuri, alafu pia nisaidie wazazi, nisimame na wazazi, alafu tukae maisha poa.
Ndio? Ehe. Ehe. Kwa hivyo kwa hivi sasa umeamua ama ni ile tu unaongea tu? Unajua Jose, kuna vitu viwili hapa hivi. Kuna kufika ile mwisho, umefika mwisho mpaka to next next and unasema now I have decided. Na kuna ile tu kuongea. Je, unaongea ama umeamua ukweli?
Haini inamaanisha
Mikakati yako ni gani kuhakikisha kwamba hauregei nyuma kule ulitoka?
mikakati yangu ni hivi.
Ndio?
Ya kwanza, nataka sasa hizi nikishapata kazi yangu nimtolee kwanza Mungu sadaka, Mungu naye aombee kazi yangu naye iendelee.
Ndio? Ehe. Ndio? Ndio?
Sasa ikishaendelea hivyo, hata nami nijenge na wazazi, nitaka nijengee nyumba wazazi, alafu pia ninunue vitu kwa boma, alafu wazazi nao enjoy tena maisha kulingana na ninunue tena vitu zenye nilishata uzanga zote, niwanunue zote, niweke kwa boma zote,
Ndio? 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 Vitu kama gani uliuza hivyo? Mtu tutajie baadhi ya vitu uliuza kwa boma ni kama gani?
radio, simu, memory,
Uliuza redio, simu, memory card,
vitu kama hizo.
zote hivyo uliuza.
Nasikia kwamba ulikuwa ni mtoto mzuri tu ukajiingiza katika kikundi ambacho ni kibaya kikakuongoza katika mambo ya pombe, uvutaji bangi na kadhalika na kadhalika. Ni ukweli?
Ni kweli.
Sasa hiki kikundi bado uko nacho?
Sasa hapana.
Ndio, hauna hiki kikundi.
Sasa niko tu hapa tu nakaa peke yangu, ama tuna saa zingine saa watu ya kanisa tunakaa nao.
Ndio.
Hapo ndio tunafundishana neno la Mungu.
Ndio.
Sasa na nini tukimuongojea Mungu naye.
That is very nice. I like it by the way. Jose,
Ya
sema nimeacha hii mambo yote.
nimeacha hiyo mambo yote.
Sema I want to change.
I want to change.
Kwa mpigo tena zaidi. Jose, kwa hivyo ni kusema kwa hivi sasa you are a changed person, Jose.
Yes. Yeah.
Kiumbe kipya.
Kwa mpigo tena zaidi. Sema I don't want to go back.
I don't want to go back.
Forward ever,
Forward ever.
backward never.
Backward, backward never.
Backward.
Hebu ongea na brother yako. Kuna brother yako pia katika line ambayo uonyeshe vile unavyopendwa jamani. Ongea na ndugu yako kidogo.
Sawa.
Hello?
Hello, hello.
Hello.
Ah, Hosea mambo?
Popo bwana Bu.
Mimi niko hapo bwana huko Nairobi, nijua Neema nilikuwa nasikia ripoti fulani bwana na hii kunifurahisha, nikasema ah, hiyo Hosea mwenye huwa huyu brother yangu kweli, nikafikiria ni Hosea mwingine bwana. Nikaona umechange, lakini unajua to nikaona nikurekebishe juu sitaki bali brother upotee juu tunakupenda bana.
Eh. Sawa sawa.
Juu tunakupenda na tunataka ukue ukae na amani, ulinda wale wa wazazi. Unajua sasa wewe ndio uko mikono ya wazazi hapo nyumbani, wewe ndio unataka control. So nikaona bana nijaribu tu njia yenye nitaweza tu turudishe familia isikuwe hivyo, isiende venye inaenda hivyo.
Okay.
So wewe bana weka na wazazi, mambo ingine kama ni pesa basi nang'ang'ana tu, ikingine nitapata mimi nitakupea, lakini hali sasa ni ngumu, lakini nikipata chochote nitawasaidia.
Sawa.
Msijali, yani nang'ang'ana kabisa kuhakikisha familia inakuwa vizuri na inaendelea vizuri. Wewe najaribu kusupport hata kama nchi imekuwa ngumu, piga kibarua hata ukipata tu, hata kama utapata 100 saidia tu wazazi, usiwawache hivyo.
Hata siku hizi wanawasaidianga, kenye nimepata wanawasaidia siku hizi.
Hapo ni vizuri. Nijua kama unasema umechange hadi pia mimi ninafurahia. Nijua saa nikisikia hii mambo na niko kwa najua nafanya fanya kazi kidogo kidogo, nikisikia hiyo mambo hadi unaisha nguvu, na wakati mwingine huwa naisha nguvu kabisa. Hadi nashindwa kufanya kazi kwa sababu huko wanalia nang'ang'ana huko, ai pia mimi naisha kabisa. Lakini kama umechange pia nami nitapata nguvu kidogo ya kuendelea.
Yenyewe. Hata si kidogo, wewe kwa tu free tu juu hata sasa hizi hizo vitu zenye hata mama alikuwa anakuambia, ema alikuwa anakuambia, hizo vitu sasa hakuna hizo.
Okay, hapo itakuwa vizuri.
Aya sana, naye mchana mwema sasa.
Okay, nawe pia bro.
Sawa sawa, ongea na buda ndio huyu.
Ose, tukimalizana na wewe Ose, jamani badilika jamani.
Yes.
Tusiambiwe tena kwamba umeregea kule ulikuwa ndugu yangu my brother.
Asiwezi tena.
Usikubali kurudi bro.
Sawa sawa.
Sawa, wewe badilika, badilisha maisha yako bro. Sawa sawa.
Sawa.
Baadhi tunakupenda sana kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja my brother.
Sawa sawa.
Thank you very much my brother. God bless you.
Amen.
Nipatie mzee hapo.
Ndio huyu.
Nashukuru kwa guiding yako kwa Radio Maisha.
Ndio? Ndio.
Umefanya kazi mzuri, nashukuru kwa kweli kabisa.
Asante sana mzee.
Ilikuwa dukuduku yangu mtoto huyu kweli abadilike.
Asante sana mzee. Naona amebadilika mtoto.
Asante, nashukuru kwa hiyo mashauri na kwa ile maombi ambayo umemwombea, nimeshukuru.
Wazidi kumsupport.
Zidi kumsupport, mpatie guidance, tembea na yeye na usikue mkali kwake, ongea na yeye kama baba na mtoto.
Yes. Yes. Sawa, asante. The heart of the father.
Thank you very much. Salimia mami hapo nyumbani.
Mama anasalamika pia, yeye yuko.
Asante sana mzee wangu.
Hata ilikuwa ni kama inamletea pressure kuwaza habari ya mtoto, lakini sasa vile mambo imeenda si mbaya.
Ndio? Tuko mbele pamoja mzee wangu.
Nashukuru kabisa, hata Mungu awabariki.
Hata pia wakubariki na familia yako. Thank you very much.
Asante, hata msichana wangu na mtoto wangu msichana ndio huyu naye nashukuru.
Tuko mbele pamoja.
Hello.
Hello. Habari?
Iko poa.
Asante sana. Nasikia unaitwa Rab.
Tunashukuru kwa msaada wako.
Asante sana Rab.
Sawa.
Uko na miaka mingapi?
24.
Oh, 24.
Yes.
Haujachukuliwa?
Bado.
Oh. Prosecutor wangu pia hapa kwa koti pia hajachukua.
Hapana, tushughulike sana na Hosea.
Okay.
Tushughulikane na Hosea kwanza leo.
Poa.
Ni sawa Rab.
Ni sawa.
Kwa mpigo.
Poa.
Asante.
Tuko mbele pamoja.
Kwa mpigo.
Tuko mbele pamoja kwa mpigo.
Asante.
Mwana pia inaniudhi sana nikikuona uko hivi na watu daily wanapiga hapa hivi, niko peke yangu. So bwana pia wewe ningelipenda
Ah, ndugu yangu, yani leo wacha nikwambie kwanza congratulations. Wow.
ehe,
Yani inaleta moyo sana kuona angalau kulikuwa kana kijana potovu kidogo, angalau sasa hivi anarudi kwenye laini ile ya sawa.
kwa mpigo nzuri,
Wanasema wenyewe wale wasomi, you set a thief to catch a thief.
ndio ehe. You send a thief to catch a thief.
To catch a thief, yani ni hali ambayo huenda bwana jaji ulikuwa umeipitia kwa kipindi fulani ukarudi sawa.
Yes.
Sasa hivi pia wewe at least unatumia yule uwasia wako ama ile experience yako kurudisha wengine. A round of applause for you my judge, yani sana sana.
Na unajua pia wazungu walisema aje, you don't have to be a thief to tell a thief to stop stealing.
Thieving.
So you don't have to be a thief to tell a thief to stop stealing.
Nimependa. Feeling.
Kwa mpigo tena zaidi. Hii iende katika Court of Appeal.
Yani imeisha vizuri, labda Court of Appeal tu aseme kumeendaje endaje, kama ni congratulate judge ama mnasema namna gani?
Tuko mbele pamoja, Court of Appeal. Kazi kwenu.